My first time kufika hapa Githunguri tangu nizaliwe. Nipigeni makofi. Na Mheshimiwa Gathoni, the reason why it's my first time ni kwa sababu hii nchi imedanganywa and I want the people to listen to me. Sisi tulikuwa wakati watu wa Azimio, tuna campaign, tunafika pale Githurai, hiyo ndio mwisho yetu, hatukufika huku. Kuna wanaume hii nchi wamegawa hii nchi ati you must be a tribal kingpin, alafu mnakutana kwa meza as tribal kingpin. Vijana wamekataa hiyo upuzi. Vijana mmekataa, mjakataa?
Ichindwe.
These tribe kingpins are the cause of our problems. Ati utoke huko umechukua jamii ingine, ametoka huko amechukua jamii, wanakutania kwa meza, wakikosana wananchi wanaumia. We must have one republic, indivisible Republic of Kenya, irrespective of where you come from. Huyu babu ukimwona unajua kabila yake kweli? Mkikuyu, si unaona? Babu. Huyu Sifuna kizungu mingi unaweza fikiria ametoka Washington. Unajua kabila yake? Huyu MP wetu Barongo, mwanabiashara hatari, anafanya biashara kila mahali na amepewa majina zote. Do you see any tribalism in this young man? Mimi nimekuwa number 1 Western mzima, nikaenda shule ya Starehe, nimesoma na wananchi wote Kenya mzima hadi Waturkana. If you tell me tribalism, I have not come close to tribalism. And that's why we are asking the people of the Republic of Kenya to let go of the tribal kingpins and allow young people to take over. Wananchi mnanisikia? Tuendelee tusiendelee? Vijana waendelee wasiendelee? Githunguri mmekubali hamjakubali? Na mkisikia tukisema huyu Ruto ni one term, we are not stupid, neither are we mad. We are looking at the future of the nation. Na sisi ndio tunaenda kuishi maisha. Wale ambao mmekaa hapa na nyinyi wazee, mtulize boli, mtuachie, nyinyi ndio mmetuletea hii shida zote, mtuachie kitu vijana sasa. Vijana we! Vijana we! Gen Z we! Watuachie wasituachie? Watoke wasitoke? Hata I want to tell Gathoni Wamuchomba, umejua mimi ni ule siwaogopi. Nimesikia ukisema ati oh, watupee nafasi Gathoni Wamuchomba, hata usinisongee, ngoja kwanza, kaa kando. Hii ni mambo yako na kusaidia. Hawa wazee hawatawahi kupea nafasi, ni lazima tuwatoe na nguvu. They will never give you a space, my friend. You are lying to yourself. Hata mimi ningekuwa na wazee kule Saboti, wakaniambia Wamalwa kijana nini what, nikawaambia kwendeni, nitachukua hii kiti. Nikachukua, my friend. I'm now elected on second term as a member of parliament. Na mimi nimechukua uongozi nikiwa 29 years. Nikawaambia nyinyi ndio mmefanya hii constituency ni mbaya. Mkileta ukabila, mimi kabila yangu kule Saboti hawapiti watu 500 and I was elected with 25,000 votes. Tribalism is practiced by weak leaders. Ndio wametuletea hizi shida zote. William Ruto, you are going to be the last tribal president of the Republic of Kenya. Kenya is going to change whether you like it or not. Na vijana wabahatishi bwana, hatuogopi. Sawa sawa. Kama watu walinipea kura mara awamu ya pili, na mimi kijana mdogo, mimi ni mchezo kweli? Mimi ni mchezo? Tutawanyorosha, tutawanyorosha. Mnatupea ruhusa tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Wangapi wanasema one term? Tuone kwa mkono, one term.
One time, one time, one time, one time.
Hapo mmekataa ni one term. Na tuko na the reason why we say one term. You know you can be, hata unaweza kuwa president ambaye anaiba mali yote ya Kenya. Lakini ile kitu sisi tunaogopa vijana Ni ile serikali inaua vijana. We fear blood.
Ichidwe.
Tunaogopa damu. Sawa sawa. You can do anything to a Republic of Kenya, but please, mambo ya kuua watu imetutosha. Hata juzi mmeona a lawyer, mtu ambaye amefunza hadi Sifuna hii kizungu anaongea, wakili alimfunza shule, anachapwa risasi in broad daylight. And up to now hakuna mtu anakuja kusema we can investigate. Alafu mnasema Caleb akae tu anyamaze, ati anaheshimu wazee. Wazee wa gani hawa? Wazee hawa gani mnaheshimu? Hiyo heshima haijatosha bwana. Imetosha, haijatosha. Ati tukae tu atukiongea wanasema wewe wacha kuongea mbaya, mzee atakasirika. Mzee gani? Wazee wako hapa ama wako? Wazee mko? Mmekasirika? Alafu si ndio hiyo? So hatutaki kunyamaza watu wetu wakiuawa. Juzi Were, ule mbunge anaitwa Ong'ondo Were, anachapwa risasi. Hadi saa hii maisikia ule mtu amchapa risasi ameshikwa. Is this the country we want to leave to our young people? Is this a country we want to bequest to our generation? That's why we say one term. One term. One term. One term. And we are going to make it the history kwamba any president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto, you are going to be the example of the president. MCA, kuna MCA wengi sana wameserve one term kwa sababu hawakuperform, si ndio hiyo? Kuna wabunge wengi wameserve one term hawakuperform. Kuna magavana wengi wameserve one term hawakuperform. Kuna maseneta wengi wameserve one term hawakuperform. Itakuwaje president lazima kuwe two term bwana? Kwani ako na nini? President lazima aende one term unless he proves to us that he can perform. Kama umesikia hiyo, sema Bwana Yesu asifiwe.
One time. One time.
William Ruto is going to be an example of president who will serve one term unless you perform.
Thank you.
Your guarantee for two term is not killing the young people. Hata wengine wataenda half term because hawa vijana wanakuja kwa bunge hawa. Hawa vijana hawa. Hakuna Gen Z anaenda kwa street again. We want to announce here. All the young people must join Kenya Moja movement. We want these young people in parliament so that in case there is a rogue leader who will be elected the president of the Republic of Kenya, these people will impeach that president. Wale wabunge bwana wanatuaibisha pale. Wanatuaibisha. Tunataka vijana waingie kwa bunge na tutawasaidia bwana, msiogope. Do not fear bwana. Mimi nimetoka university nikachukua kiti bwana, kwa nini wewe usichukue bwana? Don't buy fear. Tuko pamoja. Tuendelee tusiendelee? Asanteni. I want to request for the great respect I have for the people of Githunguri. Nataka nishukuru sana mheshimiwa wenyu kwa kuja kunisaidia kule Saboti. Asante sana mheshimiwa.
Asante.
And is a great leader. There are only few leaders who have been chased out of parliament and is one of them. Huyu wasiposikizana na Speaker Wetangula, the only thing he can do is to chase her out of parliament. How dare you chase a lady out of parliament, Mr. Speaker, sir? Honestly. Hata sungenifukuza mimi tushikane mundu kumundu. Sasa mama tu. Mheshimiwa will go far, do not worry.
Thank you very much.
Na kwa heshima yake alitukuja tusaidia kule, wamama wetu wamefurahi, wanampenda. Pia mimi nataka wamama wetu hapa wafurahi, mimi nitakupea 300,000.
Wow, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Mwenyezi Mungu awabariki. Uniruhusu heshima ya chief guest Mheshimiwa Sifuna, have already sought your permission. Nataenda kuchukua mtoto shuleni. Asanteni, niruhusu niende. Mwenyezi Mungu awabariki.